Mambo.
E bwana, hello, na shuhuda mbili za watu ambao wametengeneza pesa kupitia shitcoin. Huyu shuhuda namba moja ametengeneza dola 300, lakini kuna shuhuda namba mbili huyu ametengeneza dola kama zinavyoonekana hapo, unaona? Ya sasa mimi nataka nikuonyeshe live na wewe unaweza ukazitengeneza hizi dola. Okay, tunaingia kwenye wallet hapa nikiwa na dola 50 tu kwenye USDT. Kwa nitaingia tayari kwenye site husika kwa ajili ya kutrade, ili niende nikafanye trading zangu nikuonyeshe live na wewe unaweza ukatengeneza dola kupitia shitcoin. Okay, naingia kwenye site hapo ya PooCoin. Kuna site nyingi lakini mimi nitatumia PooCoin. Kwenye PooCoin tayari nina contract address yangu kwa ajili ya kutafuta shitcoin yangu. Shitcoin yangu inaitwa Meme, kwa hiyo nitaiclick hapo, unaona inaitwa Meme. Okay, sasa nitaenda kuinunua hii shitcoin, nitabonyeza trade. Nitaenda kuinunua hii shitcoin. Kumbuka mimi nimesema nitaingia sokoni na dola 50 pekee na ndio zinazosoma hapo kwenye USDT. Kwa kuwa tayari na BNB nitaweza kuzinunua zote maximum. Kwa hiyo nikiweka maximum nanunua kwa dola 50 zote. Yes. Kwa hiyo nitaingia sokoni nitanunua, nikinunua nitapatiwa nadhani token milioni 3. Nimepewa token milioni 3 za Meme. Unaona zinaitwa shitcoin inaitwa Meme, unaona? Kwa hiyo tayari sasa hivi mimi naingia sokoni. Yes, nishaingia sokoni nimepewa token milioni 3 kama zinavyoonekana hapo. Yes, kwa hiyo sasa hivi ninachokisubiri mimi ni kwamba token hizi nilizozinunua zipande thamani au value yake iongezeke ili niweze kuziuza zikiwa zina thamani kubwa. Umeona? Yes. Kwa hiyo mimi nitakachokuwa nakifanya hapa ni kurefresh PooCoin yangu ili niweze kuona update za price ikiwa inapanda, ikiwa inashuka, ili niweze kujua. Yes, unaona sasa hivi imepanda mpaka dola 387. Umeona? Kumbuka tulianza tukiwa na dola 50 peke yake. Kwa ndani ya dakika moja nadhani tumetengeneza mpaka dola 387 kama utani, lakini ndivyo jinsi inavyoonekana kwenye wallet yangu. Yes, nitakuonyesha kila kitu uweze kuona uhalisia wa shitcoin jinsi inavyofanya kazi upoje. Yes, kwa sasa hivi tuna dola 387. Ya, kwa hiyo nitaendelea ku refresh PooCoin yangu ili niweze kuwa napata update ya hizi shitcoin zinavyokuwa zinapanda na zinavyokuwa inashuka. Shitcoin yangu na trade kumbuka inaitwa Meme. Kwa hiyo nazidi kuweka address hapa, narudia rudia ili ni refresh. Kumbuka token ina kasi sana, inapanda kwa kasi ya ajabu, ndio maana hata PooCoin yenyewe inashindwa kuonyesha price yake kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nitaendelea kusubiri kidogo hapo. Yes. Ya, kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa ni kuangalia tu kwamba token thamani yake imepanda au bado. Ukiangalia hapo na token zangu milioni 3, ndio nilizozinunua kwa dola 50 nikapatiwa hizo token. Yes, imepanda mpaka dola 1282 hapo inavyoonekana, dola 1282 kama inavyoonekana hapo chini kwenye Meme. Yes. Kwa hiyo mimi nikirefresh na kuona kitu kinachokuwa kinaendelea. Umeona kwamba tunaanza na dola 50 lakini sasa hivi imepanda mpaka dola 1200. Sasa ninachokifanya sasa inabidi nitoke sokoni chap. Kwa hiyo mimi na swap hapo na approve. Nikisha approve nita swap ili niweze kuiconvert hii Meme kuwa USDT, kuwa cash, kuwa pesa ili niweze ku withdraw. Kwa hiyo ninachokifanya mimi hapa nina swap. Nikisha swap hela yangu itarudi kwenye wallet. Kwa hiyo mimi nita swap hapa, then nikiswap utaona hapo USDT zitasoma. Unaona bado zinasoma 0, kwa hiyo inamaanisha sina kitu chochote kwenye USDT. Kwa hiyo ikiwa tu ikisha confirm hapo nitaweza kuziona hizo dola 1200 kutoka dola 50 mpaka 1200 zitasoma hapo kwenye USDT. Unaona? Yes, kwa hapa niko nafanya swap, yani na exchange zile coin zirudi katika USDT. Yes, kwa hiyo yes, kitu cha kama kinavyoonekana dola 1282. Kumbuka nilianza tu nikiwa na dola 50. Sasa ninachoenda kukifanya, naenda kukuonyesha kama kweli pesa imeingia kwenye wallet au ni mauzauza. Okay, tunaingia kwenye sasa hivi tutaenda kuangalia kwenye wallet yangu. Je, hiki kiasi kipo kweli kwenye wallet, kimeingia au hakijaingia? Unaona? Tukiangalia zile token za pale juu na bitu hapo, ya zimesoma 0 tayari, inamaanisha kwamba nimeziuza, sina tena zile token za Meme, lakini hela zangu zimerudi kwenye nini? Kwenye USDT kama profit. Kumbuka nimeanza dola 50 lakini ni dola 1272. Kwa hiyo sasa mimi ninachokifanya sasa hivi narudi kwenye nini? Narudi kwenye wallet. Kwenye Trust Wallet niende nikaangalie kwamba je, kweli kile kiasi kimeonekana huku? Haya, ninachokifanya mimi hapa naangalia bado nasoma 50. Kwa nita refresh itasoma kitu hichi hapo 1282 kama inavyoonekana hapo. Kwa nitaenda kuonyesha kabisa live. Je, kweli nilinunua kwa 50? Haya, hapo nilinunua dola 50 nikapata token milioni 3 kama zinavyoonekana hapo, nikakaa nazo sokoni na nitaenda kuonyesha sasa baada ya kupanda thamani niliziuza nikapata faida gani. Kama inavyoonekana hapo kwenye BSC hiyo haina kuigiza. Haya, kitu hichi hapo. Dola 1282. Unaona? Zile token zile nilizopewa hizo hapo zilipanda thamani nikaziuza. Kama inavyoonekana hapo muda na hata makato niliyokatwa hapo dola 0.30. Hebu imagine una swap milioni kama 3 hivi alafu unakatwa makato ya dola 0.26, kitu kama 500 sijui 600. Sijui ni shilingi ngapi, ni kiasi kidogo sana, umeona? Kwa hiyo hivyo ndio shitcoin inavyofanya kazi na mtu yote anaweza ka trade na akatengeneza pesa hiyo. Kwa usisahau kutufollow katika Instagram, lakini pia unakaribishwa katika group zetu za VIP kwa ajili ya kupata signal nzuri kama hizi za shitcoin ambazo zinafanya maajabu.
Hata wewe pia unaweza kutengeneza pesa kama hizi, sio maigizo kama unavyoona mwenyewe. Kwa hiyo karibu na pia ujifunze.